Somo letu ambalo nitafundisha labda kwa siku hizi chache, kwa vipindi vichache, naita utumishi wa mwanamke katika viwango vya juu, au unaweza ukaandika utumishi katika viwango vitatu, vile ambavyo utaona ni rahisi, lakini mwanamke katika viwango vya juu vya utumishi. Nitazungumzia viwango vitatu vya utumishi wa mwanamke. Kwanza nitazungumza kiwango cha chini namba 1, kiwango cha pili itakuwa ni cha kati, na kiwango cha tatu kitakuwa ni kiwango cha juu. Kwa hiyo nitatembea katika sehemu hizo tatu katika utumishi wa mwanamke: kiwango cha chini, kiwango cha kati na kiwango cha juu. Kwa hiyo tutatembea hivyo na tutamuona mwanamke wa kiwango cha chini yeye yuko vipi, na mwanamke wa kiwango cha kati yuko vipi, na mwanamke wa kiwango cha juu yuko vipi. Yesu asifiwe sana. Tutaanza na kiwango cha chini ambacho ni kiwango namba 1. Tutamwangalia mwanamke kwenye Biblia ambaye huyo nimemweka katika nafasi ya kiwango cha chini. Twende tusome katika kitabu cha Mwanzo. Naomba niwe na msomaji mmoja ambaye atakuwa ananisaidia kusoma. Samahani, nitatumia simu ya kwenye Biblia kutokana na mwanga uliopo hapa. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 30, msomaji anaweza akatusomea mstari wa kwanza mpaka wa pili. Mwanzo 30 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Tunapoanza na mwanamke wa kiwango cha chini, hebu tumwangalie huyo.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Naye Raheli alipo.
Tosha. Nimeweka Raheli ni mwanamke katika kiwango cha chini. Tunafahamu habari ya Yakobo, sitaki kusema sana na kutokana na muda wetu, lakini tunafahamu historia ya Yakobo, jinsi ambavyo alizaliwa na ndugu yake Esau, jinsi ambavyo alipata urithi au alipata ile baraka ya kutoka kwa mzazi, na baadaye akawa amekimbia. Mama yake akamwambia kwamba aondoke pale kwa sababu ndugu yake Esau hakusikia vizuri alipopata mbaraka ambao ulikuwa si wa kwake. Tunafahamu habari hiyo. Lakini Yakobo akakimbia akaenda kwa Labani ambaye ni mjomba wake, akafika kule na akaanza kuishi na akaanza kuchunga mifugo ya mjomba wake Labani. Nikizungumza habari ya ufugaji huku mnanielewa sana kwa sababu ninyi ni wafugaji. Akakaa pale na akaanza kuchunga, akawa anachunga. Lakini ni kijana Yakobo, ikafika wakati anataka kuoa. Yakobo akaoa, lakini Labani akamwambia huwezi oa hivi hivi, lazima uwe na mahali na wewe huna mahali. Kwa hiyo lazima unitumikie, uchunge miaka 7, alafu ndio nitakupatia binti yangu. Na yeye alikuwa amemtamani au alikuwa amempenda Raheli aweze kumuoa. Ikafika akatumika miaka 7, Yakobo akisubiria kuletewa mke, lakini akaletewa mke ambaye ilikuwa sio chaguo lake, akaletewa Raheli awe mke wa, akaletewa Lea, sorry, akaletewa Lea. Baadaye Yakobo akagundua kwamba huyu sio Raheli, mimi nilimpenda Raheli, lakini mbona nimepewa Lea? Akamuuliza baba wa Lea, mzee, imekuwaje? Akamwambia kwetu haifanyiki hivi kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Kwa hiyo ukitaka tena tumika miaka mingine 7 ili tuweze kukupatia Raheli ambaye ni chaguo lako. Unajua wanaume wao wakipenda wanapendaga kupitiliza. Akaona hapana, miaka 7 nitatumika tena kwa sababu moyoni mwangu nimemweka Raheli, ndiye ambaye ninampenda Raheli. Akatumika miaka mingine 7, ikaisha miaka 7 akampata Raheli.
Wakawa wanaishi. Kwa hiyo akawa anaishi Yakobo na wake wawili. Usiniulize swali kwa sasa hivi, utaenda uliza mchungaji wako huko. Maana tangu mwanzo Mungu alimuumba mtu mke na mume. Sasa hayo ni ya Agano la Kale, lakini pia tunasoma hivi vya Agano la Kale kwamba tangu mwanzo Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume. Sasa tuache huko. Lakini huyu Lea akawa ana watoto, anapata watoto, anapata watoto, na kuja kwenye kisa tulichokisoma sasa. Raheli akawa amezuiliwa uzao wa tumbo lake, hapati watoto. Raheli akaghadhibika, akafikiri kwamba labda Yakobo kuna jambo analolifanya yeye asipate watoto. Kwa nini mume ni mmoja? Lea anapata watoto, mimi sipati mtoto, kwa nini? Akamwambia Yakobo, nipe wana, usiponipa wana nitakufa. Yakobo naye akaghadhibika, akamghadhibikia Raheli kwamba kwani mimi ni Mungu ambaye nimezuilia uzao wa tumbo lako? Kiwango cha chini cha mwanamke. Mwanamke yoyote akiwa kiwango cha chini atasumbua, atasumbua hata familia yake, kwa sababu yuko kiwango cha chini. Na viwango vya chini vipo katika sehemu nyingi mbalimbali. Hata katika kusafiri kuna viwango. Unaweza ukasafiri katika kiwango cha juu, ukasafiri katika kiwango cha kati, na unaweza ukasafiri katika kiwango cha juu, isipokuwa usije ukasafiri na ungo. Wakati fulani nilikuwa nimeshawahi kusafiri na yale mabasi machakavu kabisa. Sio kama nakudharau wewe ambaye unasafiri na mabasi, mimi niko kwenye somo. Yaani unaweza ukaona usumbufu pia wa mabasi machakavu. Hayakufikishi kwa muda unaotarajia. Unasafiri na basi kama daladala, unakaa masaa mengi ya kutosha. Kijana wangu wa mwisho jana akaniambia, mama, unaenda Arusha, unaenda kwa basi? Nikamwambia, akaniambia, kwa nini unaenda kwa basi mamangu, masaa mengi? Kwani usingechukua ndege? Nikamwambia sasa tatizo Tanga hakuna ndege zinazoanzia Tanga kwenda Dar. Ni mpaka niende Dar alafu ndio nichukue. Sasa naona mzunguko mrefu sana. Kijana wetu wa mwisho ana miaka 30 kama sio na 2 na 3, huyo ndio mdogo. Yesu asifiwe sana. Lakini nimewahi kusafiri kwa mabasi ya aina hiyo ya chini, nikaja ya saizi ya kati, na nikaja haya ambayo yanaitwa ni ya kisasa. Pia nimeshasafiri nayo na nikaona uzuri wa mabasi hayo ya kisasa ambayo tunaita luxury. Nikaona shida shida kidogo kwa mabasi ya kati, na nikaona shida nyingi kwa mabasi yale ya chini ya viwango vya chini. Na pia siku moja nikapata neema, au sio siku moja, wakati mwingine labda hiyo safari yangu ya kwanza nikapata neema ya kwenda nchi fulani. Hiyo nchi lazima upande ndege. Nikasikia moyo wangu ukafurahi, naenda kupanda ndege. Nikajiona sasa kumbe ninapanda viwango fulani mpaka naweza kusafiri na ndege. Nikafanya utaratibu wa kupata pasipoti kubwa, nilikuwa sina pasipoti kubwa wakati huo. Nikafanya taratibu za kupata visa, nikajiandaa vizuri. Siku moja nikaenda Kariakoo kabla ya kusafiri, nikaenda nikanunua sanduku kubwa. Viwango vya chini huwa vina usumbufu, vinasumbua sana. Nikaenda nikanunua sanduku kubwa kule Kariakoo. Sasa ninarudi ile jioni, daladala za Dar es Salaam, mama, hamna nafasi, sanduku lako tutaliweka wapi? Usumbufu kiwango cha chini. Lakini nikapambana mpaka nikalifikisha pale nilipo. Kesho yake tunaenda ibada, ndio tunasafiri sasa. Nikaona hakuchi mtu wa kiwango cha chini, wale anavyopataga shida. Nilipata shida sana na sitaki kuwa huko.
Zangu vizuri. Asubuhi niliamka kabla, nikaoga vizuri, naenda Ulaya. Nikaoga, naona kama sitakati. Kila nguo nayovaa naona kama haifai. Kiwango cha chini. Hata ukiwa hapo unaangalia nani kapendeza, mbona mimi sijapendeza? Kesho nitapendeza kuzidi wote. Hatujaje kuonyeshana mavazi. Watu wa kiwango cha chini. Tukaenda ibadani, nikamwambia wenzangu twendeni, muda umeenda. Na wakati ndege inaruka saa 11 kasoro, saa hizo ni saa 6 mchana. Ona shida ya kiwango cha chini inavyokuwa. Tukaondoka tukaenda airport bila kula, na pesa zetu zenyewe ni chache, kiwango cha chini. Tukashindwa kula chakula pale airport, tukakaa na njaa, tukasafiri tumechoka. Kwa nini usafiri safari ya mbinguni uingie mbinguni umechoka? Usikubali kukaa katika kiwango cha chini.